We wadako. Welcome to my YouTube channel, welcome to Gossip Corner Channel TV. Naripotia hii udaku nikiwa tu, yani nikiwa plus 166 Saudi Arabia. Leo tunataka kuongelelea story ya Mso, yani Muthoni Mso, vile alidungwadungwa na bwana yake na visu mpaka akakufa. My dear sister, my dear brother, ukiona ndoa yako ni toxic, run. Ukiona mmeanza ku misunderstand, toka. Ukiona madharau imeanza, kimbia. Ukiona ni mrife. Kwa sababu let me tell you mahali tunaelekea, wale watu wako kwa ndoa, isipokuwa ndoano ni kuuana. Juu vile tumeongea according na hizi marriage, yani tumeongea story tu ya ndoa, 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 ndoa. Ndoa imekuwa toxic. Yani ndoa siku hizi imekuwa toxic. Ni ile view once na unatoka mbio. Kwa sababu tell me, utakaa na mwanaume mwenye anakuua, utakaa na mwanamke mwenye anakuua, mwanamke anakuua, mwanaume anakuua. So hawa watu wote wanaua. Siwezi kusema ati mwanaume ndiye anaua wala mwanamke ndiye. Hawa watu wote ni killer. Hawa watu wote ni killer. Hata mimi siku zenye nitakaa na watoto wangu chini niwaambia mamas of boys, naambia watoto wangu, mkiona tu marriage imekataa, kaa. Ukiona tu marriage imekuwa toxic, mtoto wangu toka hiyo. Kwa sababu tell me, hawa watu wanauana nani? So kwanza before that tusikie vile mamake
Mso aliingia akiongea na simu, na akiongea na simu akakuja kama amepita, na ni Baba Vina alimfungulia. Sasa msichana akinielezea vile alinielezea, alisikia sauti ya bwana, "I don't care." Akasikia Mso amemwambia, "Pigia mam, pigia mam kama huniamini." Juu hata hiyo simu nimeingia nayo nikiongea, nilikuwa naongea na mam akiniuliza kama nimefika, na ndiye ananiuliza kama Vina kwa aje, juu tukiwa kwa job ulinipigia ukaniambia mtoto ni mgonjwa, na niliambia tulikuwa tuna mama hapa, na nilimwambia unaniambia mtoto ameshikwa na homa. Sasa ndio huyu alisikia "I don't care", na ni kwa sauti, akasikia sauti ingine tena akimwambia, "Pigia mam," akamwambia "I don't care" tena. Sasa ndio Tracy akifika pale alipata tayari huyu ako chini na Mso ako chini na bwana ameshika visu mbili ni kumdunga.
aliongea. Okay, mumesikia vile mamake aliongea. Sasa hii story ya huyu Msoo na huyu mbaba wake, hii story yake inaonekana ni kurudi nyumbani late, na bwana alikuwa na mshuku bibi yake ako na mtu mwingine nje. According to source, the mother of our one returning home from her daily hustle by her, yani okay, mi hata sitaki, kwa sababu hivi venye nimeangalia story ya hawa watu, story ya hawa watu ni mapenzi. Bwana ni jealousy, bibi anafanya kazi. So hawa ni wale bwana wenye hawataki wanawake wafanye kazi. Sasa tuende kwa udaku. Wakati Msoo alirudi kwa nyumba akiwa anatoka hustles zake, every time Msoo alikuwa anarudi kwa nyumba jioni. Kuna time anarudi mapema, kuna time anarudi jioni usiku late, yani late, wacha niseme late. Na Msoo ni mtu ambaye alikuwa ana hustle daily basics yake ni kuhustle kutafuta pesa juu ako na house girl, ako na mtoto. Nowadays relationship ama kwa mapenzi, ukitaka bwana akupende, kuwa na kazi yako, kuwa na pesa yako. Bwana kuwe na pesa, wewe kuwe na pesa, mweke pamoja pesa zenyu zote zifanye kazi. Yani mwanze kufanya responsibility nyinyi wote, yani bills, yani ikuwe 50 by 50, yani 50-50. Bwana akilipa umeme unanunua maji, bwana akinunua dinner wewe unanunua lunch. Unaona? So mwanaume anataka hivyo. Ukiona marriage yenye imelast sana, hiyo ndio inakuanga nini recipe ya mwanaume hawezi kukulisha. Hawa wanaume siku hizi, mwanaume akukulisha ni tricky. Ni tricky sana. Yaani anaona akikulisha ni kama yani amelisha dunia mzima. Nowadays wanaume ni stingy, wanaume ni toxic, wanawake ni stingy, wanawake ni toxic. Unaona, hawa watu wote ni toxic. Sasa according to huyu mwanaume anasema kwamba bibi yake alikuwa cheater, yani alikuwa ako na mtu mwingine kando. Okay, kuna siku before Msoo akwe auliwe na huyu bwana yake adungwedungwe na visu, kuna siku huyu Msoo alikuwanga akitoka kazi, huyu bwana ni yule ambaye uwanga ananusa roskoko.
Wakati msoo alikuwa anakuja bila kuoga, anaambia msoo, "Lala kwa kitanda nikunusie roskoko, nione hii roskoko inanuka mwanaume ama inanuka ufreshi." Unaona? So roskoko iko na different vile inaweza kunuka. Eh? Kuna ile inanuka tu supu, kuna ile inanuka tu fish, kuna ile inanuka tu tuna, kuna ile inanuka tu hii nini, hii yenye wa China wanakulanga, hii ya makamasi hii dudu, yani vitu kama hizo, unaona? Sasa huyu mwanaume alikuwa ameweka huyu msoo sana, akisema one day one time atafanya nini ni hii si kitu yenye huyu mwanaume alikurupuka, ni kitu ambaye huyu mwanaume alikaa chini akapanga as a man, akasema huyu nampangia njama, nione venye njama yake itafanya nini, ita succeed. Sasa vile msoo alirudi kwa nyumba, sasa huyu mwanaume alikuwa na mahasira zake. Kwanza alikuwa anataka attack mtoto ama house girl juu alikuwa tu 100% sure msoo atakuja. Sasa msoo venye aliingia kwa nyumba alikuwa anataka kufanya nini? Kutayarisha mboga, whereby alikuwa anataka kutayarisha dinner na alikuwa anauliza house girl, "Where is the knife? Visu ziko wapi?" Na unajua house girl na house manager ni wale watu ambao wanakuanga na kila kitu, wanajuanga mahali kila kitu iko. Ukimuuliza chumvi ndio hii hapo, ukimuuliza majani ndio hii hapa. Wewe unatoka nje, hata unapata kuna wamama huku nje wanaenda kazi, hawajui hata chumvi inaekwangwa wapi, hawajui hata jikoni inakaanga aje. Yaani mwanamke akitoka kazini amechoka, kuoga, kukula kwa kitanda, kuoga, kukula kwa kitanda, kuoga, kukula, time ya kuingia kwa jikoni hana. Lakini huyu msoo ni I think ni yule mwanamke ambaye alikuwa anatoka kazi, arudi apikie bwana, arudi atengeneze mtoto, arudi afanye nini. Unajua kuna wale wadozi ambao hawatakangi bwana yao apikiwe, unaona, hawatakangi bwana afuliwe boxer, hawatakangi bwana wafue bedsheet za bwana yake, hawatakangi bwana yao apikiwe, unaona. Na kuna wale wadozi ambaye wanaacha responsibility zote kwa msichana. So unapata msichana ndiye anafanya kila kitu, anatengeneza mpaka bedroom ya mdozi, unaona. Mwanamke akitoka huko amechoka, amechoka hajachoka ni kukaa, yani mzembe juu anakulipa, anakutumia kwa hiyo 6,000 yako ama 7,000 yako, anakutumia kama shit. Unashindwa rada ni gani, ulikosea wapi? Lakini juu wewe pia uko na shida, inabidi ufanye. Sasa msoo wakati aliuliza house girl, ziko wapi kisu, visu, zilikuwa visu mbili. Aya, msichana akasema visu ndio hizi, ndio hizi hapa. Sasa vile huyu msichana alienda akatekwa nyara na huyu kijana, akakuja akamfinya, akajua tu house girl atakuja. So msoo alikuwa amebeba visu mbili. Sasa ile nyumba yao ilikuwa ya karate, ile ilikuwa wrestling, ile nyumba ilikuwanga ya wrestling nani, kila siku ni wrestling, referee ni house girl. Yani kila siku ni war, yani kila siku ni vita. Na kwa nyumba ukiona nyumba yenye vita na kisu, nani toka, nani toka, nani toka, nani toka. Kisu, ogopa, ogopa hiyo kitu inaitwa kisu nani. Kwa nyumba yako ukiona tu mko tuna hii ujinga kuanza kucheza cheza na visu, mnapimiana, mnapimiana, nani toka, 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 toka. Sasa huyu msoo wakati alishika hizo visu akaenda kuokoa msichana wake, ambapo kwamba huyu mwanaume alikuwa ameshika msichana huyu, yani house girl, msoo kwenda kumnini, visu alikuwa amezishika hivi, unaona, visu alikuwa amezishika hivi, na hivyo ndivyo mwanaume alishika huyu msoo na akamshika shingo na akamestablish, akamdunga dunga, akamdunga dunga, aka make sure msoo amekosa nguvu ya kufanya nini, ya kupia yeye kuback, unaona. Sasa akaona tu juu sasa amemdunga, damu imetoka, itakuwa bad news. Sasa pia akaamua tu kumaliza kabisa, unaona, ni heri aende kotini ahukumiwe kifo. Na hata kwenda kotini kuhukumiwa kifo si shida. Mahali shida yangu ni huyu mtu si pia adungwe visu akufe, kwa sababu tell me, unachukua msichana wa mtu umemweka kwa nyumba unamuoa, alafu unakuja unamuua. Why? Msoo alikuwa amekufanyia nini? Na hata kama mnaona ndoa mna nini, si mtoke nani, toka hiyo nani. Wewe ambia bibi yako, "Hey, babes, naona mimi hapa mimi sitatoboa, wewe kanyaga kubwa kubwa, acha hata mimi nijipange. I will tell you kama nitakuwa niko sawa." Kushinda kujipima kwa kiatu yenye inakufinya. Sasa house girl pia yeye alitishiwa. Alitishiwa. Na house girl hakukuwa na ile, yeye hakukuwa, yani yeye alitishiwa. Unaona sasa ameacha mtoto, ameacha house girl, ameacha bwana, na huyu mtoto amezoea house girl, mtoto hana mama, mtoto mdogo, a 6 month, 6 month to 7 month, eh? One year. Mtoto hajafikisha 1 year, mtoto mdogo, yani mtoto ameachwa mdogo. Nani unaua mwanamke ambaye ananyonyesha? Who does that?
Who does that? Huyu mwanaume alikosa makosa kubwa sana, ambapo kwamba hata hangehukumiwa kifo, yeye angeuliwa tu, achinjwe, achinjwe tu completely, yani atoke tu duniani, kwa sababu tell me, unadungadunga haje mwanamke ambaye tu nani amekuzalia mtoto, nani mwanamke ambaye amekujali, mwanamke ambaye amekustiri, on top of that anakupatianga roskoko. Sasa huyu mwanaume ni mtu yule ambaye wa kuchunguza mwanamke wake, yeah. Ni mtu ambaye wa kuchunguza mwanamke wake. Ametoka kazi kweli, ameingia, na akitoka kazi ameongea na nani, na akiongea anaweza kuwa nini. Sasa ni ule mtu ambaye bibi akitoka akiingia anaweka hapo simu, aanze kuchokora simu, aanze kuchokora simu, angoje maybe calls zinakuja, unaona. Na as long as wewe ni unafanya kazi ama wewe uko na friendship partner uko kwa kazi yako, lazima mtapatiana namba, lazima mtapigana simu, lazima mtaongeana, lazima mtafanya nini, hmm? Hamwezi kaa bila kufanya kitu kama hicho, lazima mbadilishane namba. Lakini sasa huyu mwanaume ni ule alikuanga jealousy, jealousy, yani anaona tu bibi yake akiwa venye ametoka huku, Ameshakulwa. Mpaka kuna siku moja yenye msoo alikuwa anapea huyu bibi wake hiyo, huyu bwana yake hiyo roskoko. Bwana anauliza bibi, mbona hii roskoko ni baridi? Who does that? So hapa watu kuuana ni stories za cheating, ambapo kwamba huyu bwana anajaribu kushuku bibi yake ni cheater. Na sasa ukiona mwanaume ambaye anashuku bibi yake ni cheater, huyo ndio sasa cheater mwenyewe, huyo ndio baba wa wacheater, ango wa macheater, huyo ndio cheater. Sasa huyo ndio headquarter, mahali macheater zinatoka ni huyo ndio cheater, huyo ndio king wa cheater. Sasa anaona venye yeye anafanyanga hizi mambo, so pia huyu mtu wangu anafanya. Ukiona mwanaume ambaye anakupiga kwa sababu umefanya hii, run, run. Thank you so much for going watching. Mungu abariki. Continue to subscribe. Momo Udaku inakuja. Thank you.